Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Ni Jumanne tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa afya njema na kutujalia tena kukutana hapa kwenye kipindi bora kabisa kinachozungumza juu ya afya ya mwanadamu kwa ujumla wake, kipindi cha Daktari Wako. Mimi naitwa Rajab Msami. Kwa saa zima mimi ndio nitakuwa nikiongoza kipindi hiki, na leo tutazungumza miongoni mwa maeneo muhimu sana sana katika mwili wa mwanadamu. Leo tutakuwa tukizungumza kuhusiana na elimu ya afya ya kinywa na meno. Tunafahamu kinywa na meno ni namna gani vina umuhimu katika mwili wa mwanadamu ili uweze kufanya shughuli nyingi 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 sana za maisha ya mwanadamu ya kila siku. Bila shaka kwa pamoja tutakubaliana ya kwamba kinywa na meno vina umuhimu mkubwa sana. Na kwa kutoa elimu hii tutakuwa naye Daktari Yusuf Athumani. Dr. Yusuf Athumani yeye ni daktari wa meno na leo atatupitisha, tutafahamu mengi sana tusiyoyajua kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Daktari Yusuf, karibu sana.
Asante sana.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa Africa TV kuwa unaweza pia kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unakwenda kama Africa TV2. Unaweza kufuatilia huko matangazo haya mubashara, na kama una lolote lile ambalo unahitaji kufahamu zaidi ama kujua ama kushauriwa, basi pia unaweza kutuandikia hapo kwa wewe ambaye utakuwa unafuatilia matangazo haya mubashara kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Andika lolote lile, nasi wasaa utakapofika tutaliwasilisha kwa Dr. Yusuf Athmani ili aweze kutupatia maelezo yake. Lakini kwa wewe ambaye unafuatilia kupitia runinga yako, basi baadaye ada yetu ni kuwa utapata fursa pia ya kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu. Utapata fursa ya kupiga simu, lakini pia unaweza ukatuandikia jumbe kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, hali kadhalika Twitter. Kote huko utatupata kama Africa TV2. Kwa sasa nikuombe sana uwe nasi pamoja ili uweze kupata elimu kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Daktari Yusuf Athmani, tunazungumza eneo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu kama nilivyotangulia kusema kwenye utambulisho. Tunazungumza afya ya kinywa na meno. Pengine sababu eneo hili wewe ni eneo lako la kitaaluma, pengine sisi tunavyosikia tu kinywa na meno tunaweza tukapata tafsiri ya kawaida tu ile mtu yoyote anavyofahamu kinywa na meno. Hebu tutambue zaidi, mtu anatakiwa atambue nini zaidi anavyosikia afya ya kinywa na meno? Karibu sana.
Asante sana. Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Moja kati ya majukumu ya wataalamu wa afya ya binadamu na wataalamu wengine ni kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa mpana juu ya vile ambavyo wamejaliwa kuwa wanashughulika navyo.
Ndiyo, sawa sawa.
Swali lako kuhusiana na utambuzi wa kinywa kwa ujumla wake.
Ndiyo.
Tunapozungumzia kinywa, wengi wanaweza kachukulia picha kwamba ni mdomo pekee, lakini haiko hivyo. Tunapozungumzia kinywa kwa ujumla wake, maana yake ni kwamba Unazungumzia lips ambazo hii ni midomo tunayoiona.
Hizi.
Naam. Unazungumzia mashavu, nyama za mashavu kwa ndani, sawa sawa. Unazungumzia paa la mdomo kwa ndani.
Hili la juu.
Yes, ila juu. Baada ya meno ya juu, kule juu ambapo ulimi naam, kuta ya juu.
Hii kuta ya juu sasa.
Unazungumzia pia floor ya sakafu ya kinywa ambayo ulimi ndipo unapokuwa umelala. Kadri mtu anavyoongea, anavyofanyaje, ulimi ndio unafanya kazi. Sasa pale ulimi unapolala, hiyo ndio sakafu ya kinywa.
Ya kinywa.
Lakini sehemu ya mwisho katika utambuzi wa kinywa ni sehemu ambapo chakula kinapita na kushuka katika njia ya kuelekea kupitisha chakula kuelekea katika tumbo. Hiyo sehemu pia ni sehemu ya mwisho katika kinywa.
Okay.
Kwa hiyo kwa upana wake hicho ndio kinywa. Lakini pia tuzungumzie juu ya vitu gani sasa vinapatikana katika kinywa, vinavyopatikana humo kinywani.
Vinavyopatikana humo kinywani. Ndio.
Tukiangalia vitu vinavyopatikana kinywani, wengi ukizungumzia kinywa anaenda moja kwa moja kwenye meno kwa sababu ndio kitu kinachozungumzwa sana. Lakini kwenye kinywa tunakuta kuna meno, tunakuta kuna ulimi, tunakuta kuna nyama za mashavu hizo za ndani, tunakuta kuna fizi. Kwa hiyo kwa picha ya kawaida ya haraka haraka tukizungumzia kinywa tunazungumzia kwa picha ya namna hiyo.
Meno, fizi, ulimi. Kwa maana hiyo kinywa ni zaidi ya ile fikra. Natolea mfano mimi binafsi ambayo nilikuwa nayo, fikra ambayo wewe pia umejaribu kuigusia kuwa wengi tulikuwa tunadhani ni mdomo tu, ni mdomo kwa ujumla wake, lakini kwa maelezo uliyoyatoa kuanzia ulimi, fizi, meno, kuta hii, kuta zote mbili juu na chini, umetumia neno zuri, paa na sakafu. Lakini sehemu pia hii ya mwisho umesema ambapo ndio chakula kinapita.
Chakula kinaingia. Naam.
Bila shaka ni maeneo tunazungumza ni neno dogo tu kinywa, lakini linagusa maeneo mengi, linagusa maeneo mengi sana sana, na maeneo yote yana kazi muhimu sana katika shughuli za kuendesha maisha ya mwanadamu ya kila siku. Bila shaka ni eneo ambalo linatakiwa utunzaji wa hali ya juu, yani kulipa thamani kubwa sana sana, hususan kwenye upande wa afya. Yani ni eneo linalostahili thamani kubwa ya kiafya, na bila shaka ni eneo linalohitaji umakini mkubwa sana wa kulitunza. Haya, hili eneo yani bila shaka kuna maradhi, yani yapo magonjwa ambayo yanaathiri zaidi hili eneo la kinywa na hizi sehemu zake zote ambazo umezitaja. Sina uhakika kama utakuwa na takwimu halisi, lakini hali ikoje ukilinganisha na magonjwa mengine, magonjwa ya kinywa na meno?
Asante sana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, tatizo hili ni kubwa, lakini mimi si mhusika wa kutoa takwimu.
Ndio, bila shaka
Kwa hiyo nizungumzie tu kwa picha ya kawaida ambayo kila mmoja nikizungumza anaweza kanielewa.
anaweza kaelewa. Ndio.
Tukizungumzia matatizo ya kinywa na hasa meno, ni matatizo ambayo yapo kwa kiwango kikubwa sana. Na hii inatokana na sababu moja rahisi kwamba matatizo haya ya kinywa na meno, mengi katika matatizo hayo tunaishi nayo na tunachukulia kama ni sehemu ya maisha ya kawaida.
Kumbe ni matatizo.
Kumbe ni matatizo. Tatolea mfano, mtu anaweza akawa na jino, anatambua kabisa kuna jino limetoboka, analiona labda akitumia kioo na anaweza kuliona, lakini kwa kuwa tu halimuumi basi hajishughulishi na kulifanyia matibabu. Lakini nitoe picha nyingine kwamba mtu unaweza kukuta ana matatizo ya fizi ya kila kitu, akibrush meno yake damu zinatoka, umeona? Mtu mwingine unakuta ana matatizo ya kinywa kwa maana kwamba akiongea hivi meno yake yana rangi tofauti tofauti, harufu, lakini watu wamekuwa ni tunaishi na hayo matatizo tukiyachukulia kama ni sehemu.
Harufu.
Lakini tukifanya research tu ndogo, kati ya watu 10 tunaweza tukakuta watu 8 wana matatizo ya meno, na wengine wanatambua na wengine hawatambui kama wana matatizo ya kinywa.
Na hapo kwenye utambuzi, hapo ndo kwenye shida hapo, kwamba kuna watu wanayatambua kwamba hili ni tatizo, lakini nadhani, sina uhakika kwa sababu no research, no right to speak. Nadhani kwamba idadi kubwa hapa itaangukia katika watu ambao wanakuwa na matatizo haya ya meno na kinywa, lakini hawatambui. Yaani anaweza akachukulia ni jambo la kawaida, kwa sababu miongoni mwa matatizo yetu makubwa sana, hususan sisi watu wa maisha ya kawaida haya, ni kuchukulia, kuzoea magonjwa. Yaani mtu anaweza as long as haumwi kushindwa kufanya shughuli zake, Basi ule unachukuliwa tena sio ugonjwa. Mimi nadhani sasa leo kupitia daktari wako, hiyo ni fursa nzuri sana ya kuweza kutoa elimu kwa jamii. Kwanza kabisa ambalo ningependa tuanze nalo, tuweze kuanza kwa kufahamu namna bora zaidi ya kutunza ile eneo la kinywa. Kwa sababu tumefahamu lina vitu vingi ambavyo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Tunatunzaje? Namna gani bora tunaweza tukatunza kinywa?
Asante sana. Kama ulivyokwisha tanabaisha hapo awali kwamba kinywa ni sehemu muhimu sana, very sensitive.
Sana
Kwa maana ipi? Tutakubaliana sote kwamba kinywa ndio sehemu pekee ambayo inatujalia sisi tuweze kupata nguvu na uwezo wa kufurahia uhai ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Kwa sababu huwezi mtu kafanya kazi zako kama hujaweza kupata chakula. Na sehemu ya kwanza kabisa katika mmeng'enyo wa chakula inaanzia mdomoni. Kwa hiyo eneo hili likiwa salama, tunasema kwamba mwili mzima utakuwa katika hali ya usalama. Kwa maana ukishindwa kuwa na usalama wa afya ya kinywa, maanake hata ulaji wako utakuwa wa shida.
Sawa.
Kama ulaji wako utakuwa wa shida wa kuchagua vyakula kutokana na matatizo yaliyopo katika kinywa, utaweza kukosa virutubisho baadhi ambavyo ni vya muhimu katika mwili. Sasa namna bora ya kutunza kinywa, hapa napenda nizungumzie nukta tatu.
Nukta tatu.
Nukta tatu muhimu.
Karibu sana.
Nukta ya kwanza nitazungumzia juu ya usafishaji. Namna bora ya kuepuka na kutunza kinywa, kwanza ni kusafisha, kuhakikisha kwamba kinakuwa katika hali ya usafi. Kwa sababu kinyume na usafi tunapata maradhi. Sawa sawa.
Maanake hichi kinywa kikiwa katika hali ambayo sio safi, maanake unakaribisha maradhi.
Naam. Maradhi. Naam. Kwa hiyo tutazungumzia kidogo nukta ya usafi. Nukta ya pili ambayo tutaizungumzia ni nukta ya vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinaweza kusababisha au kuchochea maradhi mbalimbali ya kinywa yakaweza kutufikia. Lakini pia tutazungumzia nukta ya tatu ambayo ni nukta ya kufanya check up. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya check up.
Na hapa kwa utamaduni wetu tulio wengi hapa kwenye nukta ya tatu pia inaweza ikawa shida.
Sasa naam.
Tunaweza kujitahidi katika hizo nukta mbili za kwanza, lakini ya tatu kufanya check up ni utamaduni umekuwa mgumu sana kwetu.
Hakika.
Karibu sana tuweze.
Sasa katika usafi tuangalie mahitaji.
Ndio.
Ili mtu aweze kusafisha kinywa chake vizuri, atahitaji kuwa na maji ya kusafishia, atahitaji kuwa na mswaki, toothbrush, atahitaji kuwa na dawa za kusafishia. Unaweza ukajiuliza kwa nini dawa? Kwa nini mwanzoni kulikuwa hakuna dawa? Dawa hizi za kusafishia watu wametafuta elimu wakagundua kwamba kuna baadhi ya madini ambayo yakitumika katika kusafishia yanasababisha meno yanakuwa imara. Tutayazungumza baadaye. Sasa namna bora ya kusafisha, wengi tunavyokuwa na hivi vifaa vya kusafishia, hivyo vifaa vitatu, maji, mswaki na dawa.
Hivyo vifaa vitatu sasa: mswaki na dawa.
Tunasafisha kwa namna ya mazoea sana. Tunasafisha eneo moja la meno. Sawa sawa. Mtu napenda nioneshe kwamba mtu anaposhika mswaki wake namna hii asubuhi au jioni anapoenda kusafisha kinywa chake, atapeleka hivi mara mbili mara tatu, atageuza upande huu mara mbili mara tatu, atajihesabu kwamba amesafisha kinywa. Hapo atakuwa amesafisha meno yake upande ambao meno yanakutana na nyama za mashavu. Wote tunaelewa kinywa sasa baada ya kuwa tumekizungumza. Lakini tunapozungumza kusafisha meno, maana yake tunataka kila jino liweze kufikiwa na mswaki, kwa maana lisafishwe kila jino.
Okay.
Lakini si tu kila jino, bali kila uso wa jino uweze kufikiwa na mswaki.
Unavyosema uso wa jino unamaanisha nini?
Aha, naam. Tunamaanisha hivi, jino limesimama. Mathalan, hii picha yangu hapa. Tutakuwa tunapata picha halisi ya meno yalivyosimama katika kinywa.
Sawa.
Sasa kuna sehemu hizi za nje, sawa, ambapo zinakutana na mashavu. Lakini huu tunauita sasa uso wa kwanza. Lakini pia kuna sehemu ambazo hizi jino na jino linakutana na ili kuweza kusaga chakula. Hizi tunasema ni uso wa pili wa jino.
Okay.
Uso wa tatu ni uso ambao wa ndani sasa. Kwa meno ya chini ni uso ambao meno yanakutana na ulimi. Kwa juu ni uso ambao upo ndani ya paa la nini? Paa la kinywa.
Okay.
Sawa sawa. Huo ni uso wa tatu. Lakini uso wa nne ni upo baina ya jino na jino.
Jino liliposimama mbele yake kutakuwa na jino na nyuma yake kutakuwa na jino. Kwa hiyo uso wa mbele utakuwa ni uso namba 4 na uso wa nyuma utakuwa ni uso namba 5.
Okay.
Sasa hizi nyuso zote zinapaswa zifikiwe na mswaki kwa minajili ya kusafisha. Sasa utabaini sasa nyuso nyingi zilikuwa
Zinaachwa safi.
hazisafishwi, zinaachwa. Sasa ili usafishe kwa namna ambayo ni bora, unatakiwa uhakikishe unasafisha kila jino. Kwa maana tunasafisha kwa kupeleka mbele nyuma, maana hiyo tuna generalize, tunajumuisha meno yote kwa wakati mmoja. Haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa kila jino lisafishwe. Kwa hiyo brush zako baada ya kuwa umezielekeza kwenye uso wa nje wa meno yako, utapeleka mbele nyuma au utafanya mzunguko mdogo mdogo kwa umbali wa meno mawili au matatu. Kisha utapiga hatua mpaka umalize uso wa nje wa meno yote, hatua kwa hatua. Kisha baada ya kufika mwisho inabidi uanze mwanzo tena. Utakapoanza mwanzo, muda huu utabidi usafishe huu uso wa pili ambao uso huu unakutana jino la chini na jino la juu ili kuweza kusaga chakula. Pia hapo utapeleka mswaki wako mbele nyuma taratibu. Kitu cha muhimu cha kuzingatia zaidi katika usafishaji wote, usitumie nguvu. Unavyotumia nguvu unasababisha uso wa juu wa jino kuweza kulika. Ni kama mtu anasafisha sufuria kwa stili waya, akisugua sana, hata kama ilikuwa jeusi inakuwa jeupe, lakini wakati huo anakuwa ameondoa sehemu ya sufuria lake, na meno ina picha kama hiyo. Kwa hiyo utasafisha huu uso wa pili ambao ni sehemu za kutafunia, jino na jino yanakutana kwa mtindo ule ule wa hatua chache chache, meno mawili, kisha unasogea hatua chache chache. Baada ya hapo utakuja sehemu za ndani, utahakikisha pia zimeweza kusafishwa vizuri. Pindi unaposafisha sehemu za ndani, muda huu brush zako utaziweka chini kwenye fizi, kisha unapandisha juu. Utakapokuwa unapandisha hivi, utakuwa unasafisha uso wa ndani, lakini pia utakuwa unasafisha baina ya jino na jino, kwa sababu hizi brush zitakuwa zinajaribu kupenyeza mbele nyuma, na kama ilivyokuwa kwa nje.
Na sio kupeleka mbele nyuma kama ulivyokuwa unafanya kwa nje. Okay.
Baada ya kufanya hivyo, utafanya kwenye taya ya chini na ya juu. Hapo utakuwa umesafisha kinywa chako, hasa meno barabara. Lakini baada ya kumaliza hapo, kuna kiungo muhimu sana ambacho huwa kinasahaulika kwenye usafi, ulimi. Ulimi jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba una nyuzi nyuzi zilizosimama, tunaita projection fulani. Mfano wa taulo, tuchukulie mfano wa taulo.
Ndio, ndio.
Sasa hii ni sehemu ambayo ni rahisi sana kutunza uchafu kama haijasafishwa vizuri. Leo hii ukisema mtu atoe ulimi wake nje na mwingine atoe, utaona mwingine ana ulimi wa rangi ya pink nzuri inayovutia, nyekundu kidogo, mwingine utaona ulimi wake una rangi ya cream, mwingine utaona wa kijani, mwingine utaona wa brown na hivyo. Kwa sababu tunatofautiana katika level za usafishaji wa ulimi.
Ya usafishaji.
Wengine hatutambui kabisa kama ni kiungo ambacho kinapaswa kusafishwa, wengine tunatambua lakini tunasafisha kwa uchache zaidi. Sasa namna bora ya kusafisha, utakapokuwa umefungua mdomo wako, brush zako za mswaki utaziweka nyuma kadri uwezavyo. Ukipeleka mbele sana, kuna kitu kitatokea, utajihisi kama unataka kutoa vyakula ambavyo umekula.
Ndio.
Sasa utapeleka nyuma kidogo kadri utakavyoweza, kisha utavuta mbele namna hii.
Na sio
Na sio kupeleka mbele nyuma.
okay.
Utapeleka mwisho kisha unapeleka mbele. Hapo utakuwa umesafisha vizuri kinywa chako.
Sawa sawa. Na nakushukuru kwanza kwa elimu nzuri ambayo umeweza kutupa, lakini kwa faida tu ili kutilia msisitizo wa hizi namna za kusafisha, namna bora ambazo umetueleza. Maana yake kinyume cha hizi namna bora, maana yake ni namna ambazo si bora za kusafisha, bila shaka zina madhara, sivyo?
Hakika.
Madhara ambayo tunaweza tukayapata kwa usafishaji ambao sio sahihi wa kinywa ni yapi?
Aha. Asante, swali zuri sana. Kwanza tunapokuwa na usafishaji ambao sio bora, maana yake aidha hatutasafisha kinywa vizuri.
Ndio.
Na kama hatutasafisha kinywa vizuri kwa kuacha baadhi ya sehemu, zile sehemu ambazo hazijasafishwa vizuri zitapata athari za meno kuharibika. Jino litatoboka, jino litaoza taratibu, then litaanza kuleta maumivu na kadhalika. Lakini hilo ni la kwanza. Cha pili, tutapata matatizo ya fizi. Ule uchafu ambao utakuwa umebaki utasababisha mazalia ya bakteria yaweze kuongezeka kwa kasi, kwa wingi zaidi. Kinywa kilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kwamba kuna level fulani ya bakteria ambao wapo pale, wana kazi maalum.
Sawa, lakini pindi panapokuwa na mazalia mengi ya uchafu, mazalia ya mabaki ya chakula, wale bakteria wanayatumia yale na hivyo wanaongezeka katika namba ambayo ilikuwepo awali, na hivyo kusababisha mzaliano wa takamwili za bakteria ambayo ni acid, ambayo inapelekea sasa fizi kuvimba na kureact.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kawa na matatizo ya kutoka damu katika fizi, anapokula, anapong'ata tu kitu kwa nguvu kidogo, anapotumia nguvu kidogo kwenye meno, damu inatoka. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara. Lakini nukta nyingine katika madhara ni usafishaji kwa kutumia nguvu.
Mm.
Ukisafisha kwa kutumia nguvu, meno huwa yanachimbika. Kwa hiyo unakuta kabisa jino limekatika au lina kifereji.
Mm.
Mara nyingi huwa ni kati ya jino linapokutana na fizi, kunakuwa na kifereji kimechimbika.
Mm. Okay.
Sasa kukiwa na hali hii, mtu akila vyakula vyenye sukari sana au vyakula vyenye hali ya baridi sana au vya moto sana, anapata msisimko, tunaita sensitivity, ni kama ganzi fulani hivi.
Mm. Mm. Okay.
Inakuwa mithili ya mtu kama amepigwa shoti kidogo hivi, kwamba kitu kikiingia tu pale anapata msisimko wa namna hiyo. Kwa hiyo hayo.
Sasa twende kwenye kigao cha pili. Ulielezea kwamba mwanzo swala zima la usafi. Twende kwenye nukta ya pili.
Nukta ya pili hapa tunazungumzia vyakula. Kuna vyakula ambavyo kwa ujumla wake vina faida katika mwili wa binadamu, hasa kinywa, na kuna vyakula ambavyo vina madhara.
Ndio.
Vyakula ambavyo vina faida ni vyakula vya asili, kwamba vyakula viliwe katika uasili wake. Kwa mfano tunda kama tunda lile kama tunda. Utakapotaka juisi utakunywa juisi ya matunda ambayo haijaongezewa sukari. Hii ni namna bora ya kula vyakula, namna ya vyakula bora ambavyo vinaimarisha meno. Na kingine ni vyakula kama mboga mboga, ni vyakula muhimu katika kinywa. Lakini kinyume chake sasa ni vyakula vyenye madhara.
Hapo hapo nikutake radhi Dr. Yusuf Athmani. Mtazamaji wa Africa TV, tuko na Dr. Yusuf Athmani, yeye ni daktari wa meno na kinywa na ameweza kutueleza mambo mengi tangu tulivyoanza mpaka hapa ambapo tumefika, na alikuwa akitueleza kuhusiana na vyakula ambavyo vinaweza kusaidia au vina faida kwenye kinywa na meno, na ameweza kutueleza, tumefahamu kuwa vyakula asili ni bora zaidi, lakini pia kama tunda ulile tunda kama lilivyo katika asili yake. Ukitaka kunywa juice basi unywe bila sukari na vitu kama hivyo. Tutaendelea kufahamu mengi kuhusiana na kinywa na meno, lakini kwa sasa tupate mapumziko, alafu baada ya mapumziko tutarejea hapa ili tuweze kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na kinywa na meno. Daktari, tukirudi tutaanzia kwenye vyakula ambavyo vina madhara na kinywa na meno kwa ujumla wake. Tupate mapumziko alafu tutarejea.
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu changu.
kitabu changu.
Kitabu changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hichi?
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Al-Jufi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri alafu ukakuta kwamba kitabu hichi kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu vya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Africa TV baada ya mapumziko hayo mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Daktari Wako. Unaweza ukaona mazingira yetu kwenye meza hapa, tuna mifano mingi sana ya meno. Kwa hiyo moja kwa moja hii inaonyesha kuwa tunazungumza kuhusiana na afya ya kinywa na meno, elimu juu ya afya ya kinywa na meno, na elimu ambayo anatupa ndugu yetu hapa Dr. Yusuf Athumani. Kabla ya kwenda mapumziko, alikuwa akizungumza kuhusiana na vyakula ambavyo vina faida na kinywa na meno, lakini kwa sasa nikaribishe daktari ili tuweze kuendelea na uweze kutujuza zaidi kwenye upande wa pili, kinyume cha kile ambacho ulikizungumza kabla ya kwenda mapumziko. Twende tukafahamu vyakula ambavyo vina madhara kwenye kinywa na meno.
Mwanzoni wakati tunamalizia nukta ya kwanza tulisema kwamba vyakula vya asili ni bora zaidi.
Ndio. Ndio.
Tukazungumzia matunda na kwenye vinywaji tukazungumzia juisi za matunda na tukazungumzia mboga mboga. Lakini kwa mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi ni vigumu sana ku maintain hiyo uasili zaidi katika maisha yote.
Hiyo kupata ule asili moja kwa moja, ndio.
Sasa tuangalie vyakula ambavyo vina madhara kwa afya ya kinywa na meno. Vyakula vyenye madhara kwanza, kwa ujumla wake tunaviita snacks. Yaani vyakula vya kutafuna tafuna ambavyo asili yake ni vyakula vya viwandani. Yaani vinakuwa vyakula vya asili lakini vinakuwa processed kwenye viwanda na mara nyingi vinaacha, haviachi kwa asilimia zote, lakini kunakuwa na added component.
Vinaacha ule uasili
Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongezwa.
vinaongezwa.
Na kikubwa ambacho chenye madhara zaidi ni sukari. Sukari ya viwandani inakuwa na madhara zaidi. Kwa hiyo hizi snacks tunazokula mifano yake ni kama biscuits, chocolates na kadhalika.
Okay.
Nini sasa uhatari wake? Uhatari wake ni kwamba vyakula hivi vinakuwa ni rahisi zaidi kumeng'enywa na bakteria waliopo kinywani na hivyo kuzalisha asidi kwa wingi. Hiyo asidi ndio huwa inapelekea kuharibu meno. Hiyo ni mifano ya vyakula. Kuna mifano ya vinywaji. Vinywaji vyenye asili ya viwandani vinakuwa vingi katika hivyo vinakuwa vina added component ya sukari ambayo hiyo kama nilivyoeleza awali inakuwa na madhara zaidi kwenye uharibikaji wa meno. Lakini pia kuna uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara pia ni kitu ambacho tunakiweka katika kundi hili kwa maana kinapelekea madhara kwenye meno hasa katika muonekano, maana unakuta meno yanabadilika rangi kutokana na ule moshi na hivyo kupelekea jino kupoteza ile rangi yake ya asili, hatimaye kupoteza uimara na kuharibika. Lakini pia inapelekea matatizo mbalimbali sigara, hasa kwenye masuala ya vichocheo vya kansa mbalimbali zinazotokea katika kinywa.
Okay.
Cha mwisho ambacho ningependa kukizungumzia ni matumizi ya pombe, pia yana madhara katika afya ya kinywa na meno.
Sawa sawa. Kwenye kuna eneo umegusia kidogo hapo, na omba labda niulize swali moja la kuongezea kulingana na mazingira hicho ambacho umekizungumza. Umezungumzia matumizi ya sigara. Sigara ni aina moja tu au ni namna moja ya matumizi ya tumbaku, uvutaji? Kuna watu ambao wanatumia tumbaku katika mazingira mengine, na tena wakati mwingine inakaa moja kwa moja mdomoni. Kwa mfano watu ambao wanatumia ugoro mara nyingi wamekuwa wakiweka kwenye hizi nyama za ndani, yani kwenye fizi hapo usawa wa mbele au juu, chini au juu, lakini hapa mbele kwa ndani. Vipi hili katika usalama wa kinywa na meno?
Kiufupi kwamba kinywa kilivyoumbwa na mwili wa binadamu kwa ujumla unatakiwa umaintain, yani utunze ile hali yake ya asili. Kwa hiyo ile hali ya asili inavyoepukwa, inavyobadilishwa, ndivyo ambavyo tunatoa nafasi ya Ya madhara kuweza kujitokeza.
Mm.
Mathalan, umeweka kitu chochote, mfano ugoro au tumbaku ambayo imesagwa, maana yake pale utapoteza ile hali ya asili ya eneo lile.
Mm.
Kama kulikuwa na uwezo wa sehemu ile kupokea mate, kwa sababu kwenye kinywa kuna mifereji ambayo huwa inasaidia kuleta mate ambayo yanasababisha kuweka kinywa katika hali ya unyevunyevu muda wote.
Mm.
Sasa unapoweka vitu kama hivyo vinaweza kuleta madhara kwa kuingilia ule mfumo wa utendaji kazi unaopatikana katika kinywa.
Sawa, tumezungumza vizuri sana kuhusiana na kinywa, tumeweza kukitambua, tumeweza kuona namna bora ya kukitunza, lakini tumefahamu madhara na umeweza kuelezea kuhusiana na namna gani utafanya usafi wa kinywa, na tumeona vyakula vipi vinaweza kutunza kusaidia kinywa, vina faida kwenye kinywa, vipi vina madhara katika kinywa. Twende katika eneo moja ambalo nadhani Allah akijalia siku za mbele tunaweza tukaangalia maeneo mengine ambayo umeweza kuyataja kwenye kinywa, vitu vingine pia ambavyo vinapatikana kwenye kinywa. Leo tuliangalie jino, tulitizame jino kwa faida tu ya mtazamaji, lakini mimi pia tuliangalie jino pia katika namna ambayo tulianza kuitazama kinywa. Pengine sisi tunalifahamu jino kama jino tu kwa namna tunavyoliona katika ufahamu wa kawaida. Kiutaalamu, unadhani mtu wa kawaida anatakiwa akisikia jino alifahamu vipi?
Asante sana. Mtu akisikia jino, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufahamu ni kwamba jino ni kiungo au sehemu ambayo ni ngumu zaidi katika mwili wa binadamu.
Hakuna sehemu nyingine yoyote katika mwili wa binadamu ngumu zaidi kupita jino.
Hakuna sehemu nyingine ambayo ni ngumu zaidi kama jino. Maana yake ni
Nafahamu. Kwa mara ya kwanza ndo nafahamu hiyo.
hii. Vuta picha ya mifupa. Ukivuta picha ya mifupa utaamini kwamba ni sehemu ambayo ni ngumu zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa ukitoka mifupa, yenye ugumu zaidi ni jino.
Okay.
Ingawa hapa inategemeana na mazingira, kwa sababu jino limeundwa kwa madini ya phosphates na calcium.
Mm.
Sasa wingi na uwiano ambao unatakiwa katika jino lako wa madini ukiwa katika hali ya kiwango ambacho kinatakiwa, basi jino lako litakuwa na hiyo sifa ya ugumu zaidi. Sasa haya madini ya calcium na phosphate yanaunda compound fulani ambayo inaitwa hydroxyapatite. Hii ndio inayosababisha jino tulione kama jino linavyoonekana.
Mm.
Sasa jinsi ya kulitambua jino baada ya kufahamu sifa yake hiyo kwamba ni kiungo ambacho ni kigumu zaidi kwenye mwili wa binadamu, tunatakiwa pia tupate picha ya jino likiwa limekatwa katikati.
Mm. Mm.
Kwa maana tuondoke katika ile hali ya kulitazama jino mwenzako akizungumza unaliona, tulipasue jino katikati tulione katika picha hii.
Mm. Okay.
Hii picha inasadifu kwamba jino lina layer tatu.
Unaweza ukageuza tena kidogo ili mtazamaji aweze kuliona.
Jino lina layer tatu.
Mm.
Kuna layer ya juu ambayo mtu akizungumza, wewe mwenyewe ukijitazama utaweza kuiona hii layer ambayo ina rangi.
Mm.
Wengi tunajua kwamba jino lina rangi nyeupe, sio hivyo.
Mm.
Jino lina rangi nyeupe inayoelekea kwenye unjano kidogo kutokana na madini ambayo imetengeneza jino.
Mm.
Sasa kuna hii layer ya juu ambayo ndio ina rangi hii, lakini tukienda ndani zaidi, baada ya hii layer ya juu kitaalamu tunaita enamel.
Mhm. Mm.
Tukienda ndani zaidi tunakuta layer nyingine ambayo yenyewe kidogo ni dhaifu, ni laini kwa sababu ina vishimo vidogo vidogo tunaita microscopic pores ambayo inapitisha mawasiliano.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa na hii layer ya juu ambayo ni ngumu zaidi, tunaenda chini kidogo, kuna layer ambayo kidogo ni laini kwa ajili ya kupitisha mahitaji ya kiuhai zaidi kwenye jino.
Mm. Okay.
Tukifika hiyo layer ya pili, tukienda ndani zaidi tunakuta layer nyingine laini zaidi. Hii tunasema ni kama chemba tu, tunaita pulp chamber. Hii chemba sasa yenyewe kazi yake inatunza au inalea mishipa ya damu ambayo inaingia kwenye jino na mishipa ya fahamu ambayo inaingia kwenye jino, na hii ndio chemba ambayo inayalipa jino uhai wake. Kwa hiyo jino tukizungumza tunamaanisha jino ambayo ni sehemu ngumu, lakini jino ambalo lina layer tatu. Lina sehemu ya juu ambayo ni ngumu zaidi, sehemu ya katikati na sehemu ya ndani ambayo ndio inabeba uhai wa jino.
Mm. Sawa sawa, asante sana Dr. Yusuf Athmani kwa kutuelezea ili tuweze kulifahamu jino, na kuna mengi sana ambayo tutayazungumza Allah akijalia Huko siku za mbele kuhusiana na jino kama jino na matatizo yote yanayohusiana na jino, ili tuweze kufaidika na umma uweze kunufaika zaidi. Kwa sasa, mtazamaji wa Africa TV, ni kukaribisha uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu. Kama una swali lolote lile ambalo unahitaji kufahamu kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, na tumemsikia vizuri Dr. Yusuf Athmani. Kwa hiyo kama una sehemu yoyote ambayo unahitaji kufahamu zaidi kutokana na ulivyomsikia au kumuelewa, kwa hiyo unataka arejee kuelezea jambo fulani, lakini pia unaweza kuwa unahitajia ushauri kuhusiana na afya ya kinywa na meno, ni kukaribishe. Nambari za simu zitaonekana katika runinga yako hivi punde. Karibu sana uweze kushiriki nasi kwa kupiga simu kwenye nambari za simu ambazo zinaonekana kwenye runinga yako, lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko utatupata kama Africa TV2. Unaweza ukaandika ujumbe wako huko nasi tutawasilisha kwa daktari hapa ili aweze kupata kukupatia majibu ya kile ulichokiuliza. Tayari kwenye line ya simu tunaye mtazamaji. Asalamu alaikum. Oh, mtazamaji amepotea kwenye line ya simu, lakini bado unayo fursa mtazamaji, unaweza ukapiga tena simu ili uweze kuuliza swali ambalo ulikusudia kuliuliza, nasi tutaliwasilisha kwa daktari ili aweze kupatia majibu. Lakini pia unaweza ukatuandikia na Facebook ambako tunapatikana mubashara. Tayari watazamaji na walituandikia, ameandika Jamal Suleiman kwenye mtandao wa Facebook, anauliza, anashukuru, anasema nashukuru mtaalamu kwa darasa hilo zuri. Swali langu ni kwamba je, kung'oa jino linalouma ndiyo suluhu la ugonjwa huo au kuna dawa ya kuondoa tatizo hilo? Anaitwa Jamal kutoka Tabora, Tanzania. Baadaye tutarudi kwenye swali la Jamal.
Halo.
Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu shekhe, habari za muda huu?
Alhamdulillah. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Korogwe, naitwa Ahmadi.
Kutoka Korogwe, Tanzania. Athmani, karibu sana, nasikiza swali lako.
Asante shekhe.
Ndiyo, nasikiza swali lako Sheikh Athmani.
Swali langu ni kwamba ikiwa nina jino limekatika na kipande la mwisho kabisa, linaweza likang'olewa?
Jino limekatika.
Yaani limekatika ni kipande.
Sawa.
Sasa linaweza likang'olewa, kwa ushauri wako, linaweza likang'olewa jino hilo?
Haya, na umesema liko mwisho kabisa, si ndio?
Ehe.
Haya, shukran sana bwana Athmani kutoka Korogwe. Endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu ya hichi ulichokiuliza.
Haya, asante sana.
Haya, shukran. Naam, mtazamaji wetu kutoka Korogwe, Tanga, Korogwe, Tanzania, Sheikh Athmani huyo ametufungulia kwa maswali kwa njia ya simu. Bado fursa unayo pia wewe mtazamaji kupiga simu na kuuliza swali. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Oh, amepotea mtazamaji wetu kwenye laini ya simu. Bado fursa unayo, unaweza ukarejea tena na ukauliza kile ambacho ulikusudia kukiuliza ili uweze kufahamishwa kuhusiana na afya ya meno na kinywa. Tunaye Dr. Yusuf Athman, tutakabidhi maswali yote ambayo yataulizwa ili aweze kupata ufafanuzi. Lakini bado unayo fursa pia ya kuweza kutuandikia ujumbe kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Wewe tuandikie lolote lile ambalo unahitaji kufahamu kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Kwa ambaye unatumia mtandao wa WhatsApp, unaweza kutuandikia ujumbe pia kupitia kwenye mtandao huo wa WhatsApp kutumia nambari hizo hizo zinazotumika kwenye kupiga, nambari zinazoonekana kwenye runinga yako. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Halo.
Asalamu alaikum.
Habari?
Salama, habari yako?
Ni nzuri, labda za huko.
Huku nzuri tu. Jina nani na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Mimi naongea na Gibson.
Nani jina?
Unaongea na Gibson kutoka mkoa wa Kigoma.
Gibson kutoka Kigoma. Karibu sana, nasikiliza swali lako bwana.
Unaongea na Gibson kutoka mkoa wa Kigoma.
Gibson, punguza sauti ya runinga yako ili tusikilizane. Sauti ya runinga ikiwa juu hatuwezi kusikilizana. Kwa hiyo Haraka haraka kidogo, punguza sauti ya runinga ili tuweze kuokoa muda, tuweze kusikilizana.
Haya, ngoja.
Gibson?
Halo.
Nakusikiliza, uliza swali lako.
Yaani bana, mimi kuna jino moja ambalo lina yani katikati kuna kipande
Limekatika.
halijakatika isipokuwa katikati lina kipande, huwa linaniuma sana.
Katikati lina kipande.
Yaani limetoboka toboka kwenda juu.
Limetoboka kwenda juu.
Hapo ninaweza kaifanya nini?
Sawa bwana Gibson, endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu ya ulichokiuliza.
Haya.
Haya, asante sana. Naam, kwa sababu ya muda tutapokea simu moja tu ya mwisho, alafu tutaelekeza maswali yaliyoulizwa kwa daktari. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Tafadhali naomba punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Punguza sauti ya runinga ili tuweze kusikilizana ndugu yangu.
Nimeshapunguza.
Jina nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hussein Ahmad kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa.
Hussein kutoka Kagera, karibu sana. Nasikiliza swali lako.
Ndiyo, mimi nataka kuuliza swali moja,
Ndiyo.
lakini kwenye runinga nimeingia sasa hivi, lakini huwa vipindi vingine nakuwa nafuatilia.
Ndiyo, ndiyo.
Hivi katika hii Afrika hii mnakuwa mnaweka taarifa ya habari, huwa mimi nakuwa nafuatilia muda mwingi, lakini sio taarifa yenu ya habari.
Kwa hiyo swali lako ni kwamba taarifa ya habari ipo au la?
Ndio, hilo ndio swali langu kwamba taarifa ya habari ipo au hapana, na kama ipo inakuwepo kama saa ngapi?
Inshallah. Shukran sana. Endelea kufuatilia kipindi.
Insha Allah.
Na kwa sababu swali la ndugu yetu Hussein lilikuwa nje ya mada, basi tutatoa fursa kwa simu moja ya mwisho ili tuweze kupata swali ambalo liko ndani ya mada, swali moja la mwisho ambalo liko ndani ya mada ili watazamaji waweze kustafidi zaidi. Kwa tutatoa fursa ya swali moja kwa njia ya simu, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia mtandao wa WhatsApp kwa nambari hizo hizo zinazoonekana katika runinga yako. Andika lolote lile ambalo unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Kwenye laini ya simu mtazamaji wetu wa mwisho, assalamu alaikum.
Hello.
Ya, assalamu alaikum. Amepotea kwenye laini ya simu. Dakika moja, ikitokea simu moja tutapokea. Kama ndani ya dakika moja hapajatokea simu, basi hatutoweza kupokea simu. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum. Mtazamaji kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tusikilizane.
Alaikum salam.
Punguza sauti ya runinga ili tuweze kusikilizana. Naona imebidi iwe huko. Basi kwa simu hiyo ya mtazamaji wetu ambaye hatukuwa tukisikilizana vizuri, ndio itakuwa simu yetu ya mwisho kwa siku ya leo, na moja kwa moja sasa, kwa sababu muda wetu sio rafiki, daktari, napenda niyaelekeze maswali yote yaliyoulizwa na watazamaji wetu ili uweze kuyapatia majibu. Swali la kwanza kabisa leo tulianza na swali kutoka Facebook. Yeye aliuliza ndugu yetu Jamal Suleiman kutoka Tabora, Tanzania. Yeye alikuwa anasema, je, hakuna dawa nyingine yoyote ya jino zaidi ya kung'oa? Ndio msingi wa swali lake, na mpaka Waswahili wanao msemo, dawa ya jino kung'oa.
Ni kung'oa. Asante sana Bwana Jamali kwa kuuliza swali ambalo linabeba fikra za watu walio wengi, hasa yanapokuja matatizo ya meno kutoboka na kuharibika na kuanza kuleta shida ya kuuma.
Ndiyo.
Suluhisho la tatizo la jino lililotoboka si kung'oa pekee. Kung'oa inakuwa ni chaguo la mwisho baada ya matibabu mengi hapa katikati kuweza kupita.
Ikionekana matibabu mengine yameshindikana kutokana na sifa ya jino, maana kuna sifa za meno, kuna baadhi ya meno likiwa limeharibika tutaliweka katika sifa ya kung'olewa.
Okay.
Lakini asilimia kubwa ya meno ambayo imeharibika haiwi solution haiwi suluhisho kuling'oa, bali kufanya matibabu. Na matibabu haya ni ya uzibaji.
Ndio.
Matibabu yasiyo kung'oa ni matibabu ya uzibaji. Na uzibaji uko wa aina, nitaeleza kama mbili au tatu. Kuna kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka, muda wetu sio rafiki sana.
Kuna uzibaji wa kawaida ambapo mtu anakuja na jino halimuumi, limetoboka, tunasafisha vizuri, tunaziba, tunaweka material ambayo yana ugumu sawa na jino au unakaribiana na jino, yana rangi inayofanana na jino, tunaliziba na shida inaondoka. Kama si hivyo, tunafanya uzibaji mkubwa, tunaita root canal treatment. Tunafanya huu uzibaji wa kuondoa mawasiliano ya jino na center, tunasema mfumo wa fahamu. Tukishaondoa yale mawasiliano ya jino, basi hilo jino halitaweza kumuuma. Kisha tunalirepair ile sehemu ambayo imetoboka, ambayo ni shimo, tunalijenga vizuri katika umbo lake la awali, anaweza kulitumia.
Sawa sawa.
Kingine cha mwisho kwamba kuna dawa zingine, dawa yoyote inaweza kutumika. Hakuna dawa ambayo inaweza kutumika kwa jino ambalo limetoboka, jino likapona na ikawa suluhisho. Dawa ambayo utaweza kuitumia, na hasa hizi dawa za kienyeji zinatangazwa sana mitaani, zinakuwa ni dawa ambazo zitakusaidia kutuliza jino, lakini sio dawa ambazo zitarudisha, sio dawa ambazo zitaweza kurudisha umbo la jino, litaweza kuondoa shimo ambalo limepatikana. Kwa hiyo kutumia dawa mbadala ni kujiliwaza. Baada ya kukosa maumivu unajiliwaza, unasema nimepona, lakini si suluhisho.
Ndugu yetu Athmani kutoka Korogwe anasema jino lake lilikatika. Umeshanielewa, na ni jino la mwisho kabisa, anasema lilikatika baki kipande. Anasema linaweza kung'olewa hichi kipande kilichobaki.
Yes, jino kama limekatika linaweza likang'olewa, lakini baada ya kuonwa na daktari. Daktari akishaliona ukatikaji wake, namna ambavyo linaweza kufikika, je, linaweza likaokolewa kwa maana kufanyiwa matibabu mbadala ya kung'oa, likarudi katika hali yake ya utendaji kazi na muonekano, basi anaweza akaamua kuling'oa au anaweza akaamua kulifanyia matibabu ya uzibaji, likarudi katika umbo lake na likafanya kazi.
Ndugu yetu Gibson kutoka Kigoma, yeye anasema jino lake limetoboka, limetoboka kwenda juu. Kwa hiyo anasema ushauri alifanye vipi?
Ushauri ni kuwaona madaktari wa kinywa na meno. Wakishaliona wanaweza wakamshauri vizuri, lakini kwa hali ya ujumla kwamba jino lolote ambalo limetoboka lina uwezo wa kutibiwa likaendelea kusimama katika hali yake ya muonekano na likaendelea kusimama katika hali yake ya utendaji kazi baada ya kukutana na wataalamu wa afya ya kinywa na meno.
Sawa sawa. Na kwenye mtandao wa WhatsApp naona kuna ndugu yetu yeye ametoa pongezi, anaitwa Zalfina Niko kutoka Manyara, anasema hongereni kwa kipindi kizuri, Allah awalipe. Allah tulipe sote, na wewe pia unayefuatilia kipindi hiki. Ndugu yetu Hussein kutoka Kagera aliuliza, huwa mara zote akifuatilia Africa TV haoni taarifa ya habari, anauliza taarifa ya habari ipo Africa TV, utapata elimu kwa 90% kuhusiana na dini yetu adhimu ya Kiislamu, lakini pia kila siku ya Ijumaa sisi tunakuwa na habari za kijamii ambazo kimsingi zinaelezea matukio ya wiki, matukio ambayo yametokea juma zima, haswa yanayopewa kipaumbele zaidi ni yale yenye nasaba na dini yetu adhimu ya Kiislamu. Kwa hiyo mzee wangu, kila Ijumaa 2:30, kama nitakuwa sijakosea, 2:30 au 2 kamili au 2:30 hapo utaungana na Ayub Mgema Abu Rohia kwenye habari za kijamii. Kwa hiyo unaweza ukafaidika zaidi ukifuatilia kipindi hicho. Kwa sasa muda wetu sio rafiki sana. Kwa hiyo kwa dakika moja, daktari, labda nikupe nafasi uweze kuzungumza na watazamaji lakini jamii kwa ujumla kuhusiana na afya ya kinywa na jino. Kipi ambacho unaona jamii inaathirika zaidi kwa kutokifahamu? Kupe fursa hii uweze kuifahamisha jamii na kuishauri kwa ujumla.
Asante sana. Jamii ambacho haifahamu, naweza nikasema kwa baadhi ya watu ni kwamba umuhimu wa usafi wa kinywa. Jamii nyingi haifahamu kama sehemu ya kinywa ni sehemu muhimu ambayo inahitaji usafi. Unaweza ukakutana na mtu ambaye muonekano wake wa nje wote umekamilika, ukamsifu kwa muonekano, lakini Hatari ni akifungua mdomo wake au akiongea karibu na wewe, unakuta kuna harufu, kuna rangi isiyoeleweka, kuna mpangilio usiokuwa mzuri wa meno.
Very smart.
Sawa sawa, hii ni tatizo. Tukianza na harufu, mtu akiwa na harufu kinywani, kama ana mwenza wake, anampa tabu sana mwenza wake katika ile harufu ambayo anakuwa nayo.
Sawa.
Mtu akiwa na mpangilio mbaya wa meno katika muonekano wake, anaweza yeye mwenyewe akawa anajihisi dhaifu. Sawa sawa, anaona nikiongea au nikicheka watu watanitazama vipi kutokana na mpangilio.
Kutokana na ule mpangilio.
Sasa suluhisho ni kuwaona wataalamu wa afya ya kinywa na meno, wakarekebisha kila ambacho ni tatizo, kikarekebishwa kikakaa sawa, ili kuwa huru na kuwa ni mtu mwenye kujiamini mbele ya watu.
Shukran sana Dr. Yusuf Athmani. Kuna mengi sana ambayo nadhani tutatenga muda Allah akijalia ili umma uweze kuyafahamu zaidi kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Umegusia tu hapo harufu, tunaweza baadaye tukaja tukazungumza ili kufahamu zaidi nini kinasababisha harufu kinywani na nini mtu anaweza kufanya kuhakikisha hasumbuliwi na tatizo la harufu kinywani. Lakini pia kuna magonjwa mengi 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 sana ambayo yanapatikana kwenye eneo la kinywa, lakini pia kwenye meno. Allah akijalia, siku za mbele tutakukaribisha tena hapa ili tuweze kuyafahamu zaidi na umma uweze kufaidika. Allah kulipe kila la kheri kwa elimu ambayo umetupa leo, na tukushukuru sana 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 sana.
Amin.
Lakini pia shukrani za dhati ziende kwako mtazamaji ambaye ulikuwa nasi tangu tumeanza kipindi hiki mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wa kipindi hiki cha Daktari Wako, na shukrani za dhati pia ziende kwa wadhamini wetu ambao wamefanikisha kipindi hiki kukufikia pale ambapo unakitazama. Timu nzima pia ya Daktari Wako, Abdul Hafidh alikuwa ni mukhrij, tulikuwa naye Shams Muhammad Nyamoga kwenye upande wa sauti na maelekezo, lakini Saleh yeye alikuwa katika upande wa kamera. Mimi naitwa Rajab Msami, nikutakie utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia nikutakie usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.